Hello, karibu tena. Hii ni Mshani Wellness, na kwenye somo hili tutajifunza dalili ambazo ukiziona basi ujue kabisa mtoto wako yuko hatarini kupata matatizo ya kisukari. Dalili ambazo ukiziona basi ujue mtoto wako yuko katika hatari ya kupata ugonjwa wa kisukari. Kwa hivyo inabidi uchukue hatua na tahadhari mapema, na sio tu kisukari. Manake kama yuko katika hatari ya kupata kisukari, kisukari huwa kinaenda sambamba na matatizo ya moyo na matatizo ya mzunguko wa damu, high blood pressure. Kwa hivyo kama mtoto wako bila kujali umri wake ataonesha dalili zifuatazo, zingatia na make sure unafika hospitalini kwa ajili ya kucheki vitu fulani. Kitu cha kwanza, mtoto ananenepeana kupita kawaida. Unaweza ukakuta mafuta, yani mwili wake unajaa mafuta, kwa maana ya kwamba tumbo, hipsi, lakini pia kuna mashavu, makalio. Kama hivi vitu vinajaa ghafla, yani ananenepeana ghafla kwenye hayo maeneo, unatakiwa kuchukua tahadhari kwa sababu ni mrundikano wa mafuta huo, kitu ambacho kwa mtoto hakitakiwi kuwepo. Dalili ya pili ni mtoto kupata changamoto kwenye kufanya shughuli na wenzake, yani kuchangamana na wenzake, zile shughuli ndogo ndogo, kujenga labda vijumba, kufanya hiki, kufanya hivi, zile shughuli za hapa na pale, kukimbia, kucheza. Kama mtoto anapata changamoto kwenye kufanya hizo shughuli, anakuwa ni mgumu, kwa maana anakuwa mzito, basi ni ishara kwamba kuna ongezeko la uzito ambalo sio salama. Na ongezeko la uzito litamsababishia huyu mtoto kukosa ile stamina, na ile stamina itamletea changamoto sana, kuta akapata ajali akashindwa kujizuia. Dalili ya tatu ni maumivu. Mtoto wako anakuwa analalamika maumivu ya maungio pamoja na maumivu ya mgongo. Maumivu ya maungio na mgongo. Kama mtoto wako analalamika hivyo vitu na misuli kukaza, basi ni jambo la kuwahi kumcheki kwa sababu ni vitu ambavyo vinaambatana na uzito mkubwa. Dalili nyingine ni mtoto wako kupata shida kwenye kupumua. Unakuta anapumua haraka haraka, yani kidogo kidogo, mpaka unashangaa kwamba vipi, kama kuna kitu labda kimemkwama vile, au kama kuna mtu kamkaba. Ukiona hivyo ni ishara kwamba huyu mtoto ana uzito uliopitiliza, uzito ambao unasababisha pressure katika mfumo wa upumuaji. Lakini pia dalili nyingine ni mtoto kukoroma usiku, ama anaweza akawa tu amekaa ametulia, unasikia kama anakoroma. Ukiona hivyo, maana yake huyu mtoto ana ile tunasema fatty build up katika shingo na koo, ambao linasababisha kupungua kwa kipenyo cha njia ya hewa. Kwa hiyo ni vizuri ukaenda kumcheki. Kwanza unaanza na kumpima uzito. Unampima uzito, unampima na urefu, afu unaangalia uwiano. Uwiano ukishakuwa haueleweki, basi inatakiwa uchukue hatua. Dalili nyingine ni ulaji hafifu, ulaji ambao sio wa kawaida. Ulaji ambao sio wa kawaida, unakuta mtoto anakula kwelikweli, yani anakula chap chap, alafu chakula kingi ndani ya muda mfupi, na baada ya dakika kadhaa tu anataka tena chakula, yani dakika kadhaa tu anataka chakula, yeye kila muda analalamika njaa. Ukiona hivyo, hiyo ni dalili mbaya, na ni dalili kwamba huyu mtoto ana excess fat, anapata sukari nyingi sana kuliko chakula kingine. Kwa hiyo mcheki uzito wake kuangalia. Lakini pia kitu kingine ni uzito kama uzito. Kwa hiyo kama unafanya vipimo vya mara kwa mara kwa watoto wako, unaweza ukagundua kwamba uzito wa mtoto wako umeongezeka, kwa hiyo unatakiwa uchukue hatua. Dalili nyingine ni mtoto kulalamika uchovu muda wote, anakuambia mimi nimechoka, najisikia hivi, najisikia hivi. Kama mtoto anapata hizo dalili, ni ishara kwamba anaweza akawa na hii changamoto ya uzito mkubwa. Vile vile mtoto anaweza akawa anapata matatizo ya ngozi, anashambuliwa sana matatizo ya ngozi, chunusi, lakini pia michirizi ama zile dark spot ama mikunjo kwenye ngozi ama kunyanzi yale, ni ishara kwamba huyu mtoto atakuwa ana uzito mkubwa. Lakini pia kama anaweza akapata changamoto za zile rashes, skin rashes ambazo zinaweza zikatokana na msuguano wa ile mikunjo ya ngozi kwa sababu imekuwa ni excess.
Dalili hizi kwa sehemu kubwa zinaashiria ongezeko la uzito mkubwa, na kama mtoto wako anaonesha hizi dalili, kitu cha kwanza cha kufanya ni kutafuta ile body mass index ama BMI kwa kuchukua uzito wake na urefu wake, alafu unatafuta uwiano, alafu pia unakuwa na utaratibu wa kupima kiuno chake mara kwa mara. Na kama ukigundua tayari mtoto wako ana hii shida ya obesity ama kitambi ama uzito mkubwa, ni vizuri kufika kliniki ama hospitalini kwa ajili ya kupata ushauri na namna gani ambavyo unaweza ukamsaidia mtoto wako kurudi katika ile hali yake ya kawaida. Hope utakuwa umeenjoy somo mpaka wakati mwingine. Bye bye.